Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu, anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivi, kwa sababu asingekuwa rais wetu.
Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine, ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna wanani na wengine. Tunajuana hivyo.
Wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan?
Kwa hiyo kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere.
Wako viongozi wakishindwa kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini.
Ametukuza bila kuangalia makabila yetu, ametukuza hivyo. Na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani.
Hii dhambi ya kina Samia hii ni dhambi ya baba wa taifa vile vile. Ndiye aliyetutengenezea hii katiba, alitengeneza Nyerere, hakutengeneza nyie wala wazazi wenu. Lakini mahali alikosea, na kwenye hili alitukosea sana.
Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja.
Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa Wababati unaenda kukaa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Thubutu. Mbarawa Mzanzibari, huyu mama Mzanzibari anaweza kufanya biashara ya bandari zetu.
Wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho, hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.
Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu, na ndicho tunachokifanya hapa. Sina kabila, sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani.
Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga, kuwa wana umoja wawe mbali mbali. Si kazi ya uongozi. Na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga.
Katiba ya wakoloni ilikuwa inasema kwenye uchaguzi sio lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Unaweza ukasimama kama mgombea binafsi. Mkapa alikuwa rais. Wakati akiwa rais, wanatafuta hela za uchaguzi za mwaka 2005, uchaguzi wa Kikwete, ili wapate hela za kumchagua Kikwete kuwa rais. Wakaenda wakaiba hela Benki Kuu, dola za Marekani milioni 100. Kuna kipindi ikaja kuwa kelele sana bungeni. EPA, mnakumbuka? Ikawa kelele sana. Wizi, wizi EPA. Ukiwa na rais mwizi, mnakuwaje sana?